Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi KMKM kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa ameweza kurejea kwenye nafasi yao, ukiweza kushuhudia kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara sasa hivi wakiendelea kuweza kutoa dozi kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwa michezo ya ligi kuu Tanzania bara hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiweza kutoa sare lakini na kushinda, ushindi ukiwa ni mwingi kweli kweli. Sasa unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara inaendelea na mchezo wa jana uliweza kushuhudia wapinzani wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi wakiweza kulazimishwa sare baada ya kuweza kupokea kichapo cha bao 1-0 na Mbeya City. Kwa hiyo Yanga anazidi kujikita kileleni kwa tofauti ya alama 7 kabla ya mchezo huu wa leo ambao unaenda kupigwa kule mkoani Arusha. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya Polisi Tanzania. Kumbuka mchezo wa mwisho walipokutana Yanga na Polisi Tanzania, mchezo ulikuwa ni suluhu kwa suluhu. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona matokeo leo hii ama itakuwa ni draw. Kumbuka Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara anashika nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya alama 32 akiwa amecheza michezo 12 mpaka sasa hivi. Kabla ya mchezo huu wa leo amecheza tayari michezo 12 akiwa ameshinda michezo 10 akitoa draw michezo miwili, hajapoteza mchezo hata mmoja, akiwa na magoli takriban 22 huku na magoli 4 ya kuweza kufungwa. Kwa hiyo unaweza ukaona shughuli yake kwamba yuko moto kweli kweli, safu ya ushambuliaji inajituma kweli kweli. Sasa kikosi cha Nabi leo hii, mtu wa kwanza golini anasimama Abutwalib Mshery. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wanatizamwa kwa ukubwa baadaye. Ukiweza kumtoa Tanzania One Air Manula, basi unaambiwa kwamba kwa mategemeo ya kizazi kinachokuja, basi tegemea kuweza kumwona Abutwalib Mshery kuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanakuja kuweza kuchukua nafasi hiyo, huku Djigui Diarra unafahamu kwamba yuko AFCON kule na timu yake ya Mali. Kwa hiyo Abutwalib Mshery bado ana safari ndefu kweli kweli ya kuendelea kuweza kuidakia kikosi hicho cha Yanga. Amekuwa na ubora mzuri na ndio maana Nabi hujaweza kuona akimfanyia mabadiliko ya kumweka mtu mwingine. Huku nazungumzia beki namba 2 yupo Djuma Shaban, nafahamu ubora wake na yeye amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga, jezi yake namba 21 mgongoni. Unafahamu shughuli yake, amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, wakati mwingine ukicheza vibaya anaweza kukupiga goli. Huku unazungumzia beki namba 3 anachukua Yasini Mustafa. Yasini Mustafa ameweza kuchukua nafasi ya Shomari Kibwana ambaye ni majeruhi, yuko zake kule nchini Tunisia. Pia akaweza kuchukua nafasi ya unazungumzia David Bryson ambaye naye pia ana majeraha. Kwa hiyo Yasini Mustafa ameweza kupenyeza mbele ya beki mbili ambazo sasa hivi zina majeraha, akiwa na jezi yake namba 24 akichukua nafasi ya beki namba 3, huku beki namba 5 Dickson Job, beki namba 4 kumrazi, Dickson Job akiwa na jezi yake mgongoni Namba 5 akiweza kusimama kwenye safu ya ulinzi, huku Bakari Nondo Mwamnyeto kaka mkuu kapteni kwenye kikosi cha Yanga akiwa na jezi yake namba 3 anasimama leo hii akiweza kuwaongoza vyema safu ya ushambuliaji kumlinda Abutwalibu Msheli, huku unazungumzia namba 6 na jezi yake mgongoni namba 4 hapa anazungumzia Yannick Bangala. Unafahamu kwamba sasa hivi pia ameweza kuongeza mkataba mwingine kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga kwa mwaka mmoja, kwa hiyo shughuli bado ipo. Huku Alidi unazungumzia namba 7 anakuwepo Jezi Ducapel Moloko akiwa na jezi yake namba 12 mgongoni anashikilia nafasi hiyo, huku unazungumzia namba 8 atakuwepo Alidi Aucho, huku namba 9 unafahamu kwamba shughuli yake anasimama Fiston Mayele, na namba 10 anasimama leo hii Saido Ntibazonkiza akiweza kuchukua nafasi ya Faisal ambaye yeye hatacheza mchezo huu wa leo, huku namba 11 anasimama Chico Ushindi baada ya kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Unaambiwa kwamba ameweza kupatiwa majukumu aliyokuwa akiweza kuyafanya Yacouba Songne. Kwa hichi ndio kikosi cha Yanga ambacho leo hii kinaingia uwanjani kumenyana kutafuta pointi dhidi ya wale ndugu Polisi Tanzania. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.